Mojawapo ya madarasa kwa wahudumu na wafanyakazi wa hoteli na shule zinazosimamia mabwawa ya kuogelea katika jiji la Mwanza, wakielimishwa juu ya namna ya uchanganyaji wa dawa kwenye maji.
Mfano klorini inafanya kazi gani, flocculant inafanya kazi gani, watu walikuwa hawafahamu. Sasa mafunzo haya yametusaidia kwa kiasi kubwa sana.
Vitu ambavyo nimeweza kuvipata ni kulingana na vitu ambavyo tumejifunza kuhusu maji, lakini pia hata maelekezo ya matumizi ya makemiko.
Kwa hiyo vile vipimo tulivyokuwa tunavitumia vilikuwa sivyo kabisa, ila kwa sasa nimejifunza mambo mengi sana, na mimi nitaenda kuwafundisha watu wangu ili tuweze kuendelea na shughuli sana.
Meneja usambazaji wa kampuni ya Allchemy Mohamed Ali iliyoratibu mafunzo hayo anaona suala la uchanganyaji wa dawa katika mabwawa hayo ni la utaalamu, hivyo linapaswa kutoa elimu kwa wahudumu hawa.
Unaweza ukamkuta mtu yupo katika swimming pool amekoga, badala ya kukoga anawashwa pengine machoni, masikioni, hata sehemu za miili ya ndani, sehemu za ndani za mwili zinakuwa zinawashwa. Hii inatokea kwa sababu katika lile swimming pool ukipima hakuna chemical imbalance yoyote. Unaweza ukapima swimming pool ukakuta kuna acidic nyingi, unakuta chlorine iko overdose. Kwa hiyo hii inatokezea mtu akishakoga inamletea hiyo infection, na ni kitu ambacho ni hatari kwa afya yule.
Je, ni athari zipi zitakazoweza kujitokeza endapo utaalamu wa upimaji wa dawa katika mabwawa hautakuwepo?
Kitaalamu kila siku unatakiwa unahakikisha unapima kemikali ili kuconfirm kwamba kemikali iko balance. Na kitaalamu zaidi kingine tunasema kwamba usiweke dawa kabla hujapima, maana ukishapima ndio utagundua kwamba ni dawa gani uweke.
Elimu hii iliyotolewa ya matumizi sahihi ya dawa inaelezwa itafikia wananchi wote wa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha matumizi sahihi ya upimaji wa dawa unazingatiwa ili kuepusha madhara yanayoweza kuzuilika. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.